Nimeshakwambia yule mwanamke hakufai, ile familia haikufai kabisa kakaangu. Au unataka mimi nikupoteze? Lakini mbona kuna mwanamke anakupenda tu, kwa nini usimkubalie?
Ni lini utaacha kunipigia kelele zako? Alafu wewe hauna mamlaka ya kunipangia mimi mwanamke wa kuishi naye. Na kama ungekuwa mjanja zaidi, ungeenda kuishi na mwanamume alokutia hiyo mimba. Mpumbavu wewe.
Loni, mambo?
Mambo gani?
Loni, majibu gani sasa unanipa?
Hem, nisikize nikwambie. Hivi unajua unajirahisisha sana. Na ungekuwa mwanamke unajiuza, bei yako ingekuwa rahisi sana. Maana jinsi ulivyo wewe, huna tofauti na mwanamke malaya. Halafu hata ningepata bahati ya kununua hao malaya, nisingeweza kukununua wewe. Maana huendani na mimi hata kidogo. Na sijui ni kwa nini unakuwa king'ang'anizi.
Loni, yaani nafikia tu unanidharau kiasi hicho mpaka unaniita mimi malaya?
Hem, nisikilize. Leo hii mwanzo na mwisho. Ukiniona acha kujichobokesha. Muone sura yake ilivyokuwa mbaya.
Wifi,
Mimi naona ndoto za kuishi na kaka yako zinazidi kwenda mbali. Ni kitu ambacho kinaniuma sana ndani ya moyo wangu.
mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Kipindi natoka nyumbani na kuja huku, nimekutana na kaka yako njiani. Amenijibu vibaya mno. Kiasi kwamba ameniita mimi malaya.
Kwa hiyo kakaangu imefikia hadi anakuambia wewe maneno hayo?
Ndio.
Sasa ifi yangu, naomba unisikilize. Naomba usiwe kwenye hali hiyo. Piga moyo konde. Najua kakaangu ipo siku tu atakuelewa. Ile sio akili yake. Naomba usijali kuhusu hilo. Kwa sababu mimi mwenyewe napambana sana kwa sababu yako. Na alivyotoka hapa nyumbani hivyo hivyo kanifokea. Na hisi hasira zake ndo kaja kuzimalizia kwako.
Sijui kama kaka yako atanielewa mimi. Mjeuri. Mjeuri sana. Ananijibu vibaya kila mara nitakapokutana naye.
Usijali ifi yangu. Najua tu ipo siku kakaangu atabadilika na maisha mengine yataendelea.
Sawa hivi. Acha basi nikusaidie kuosha vyombo.
Jamani.
Wewe. Mbona unapita watu kama magogo? Jifunze kusalimia.
Sasa mimi na huyu nani wa kumsalimia mwenzake? Vitoto vya 2000 hivi.
Dada, una shida gani dada yangu?
Mbona sijakuzoea ukiwa katika hali hiyo?
Kweli mdogo wangu, usijali, mimi niko sawa.
Hapana. Nakujua ukiwa katika huzuni au furaha. Naomba uniambie una shida gani?
Ni kweli mdogo wangu, siko sawa. Kuna vitu vinanichanganya sana, ila usijali, mambo yatakuwa vizuri tu, nitakuwa sawa.
Dada, naomba nikushauri kitu kimoja. Usikaribishe mawazo katika kichwa chako mpaka ukawa na msongo wa mawazo.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu, usijali.
Sawa.
Sawa, vipi, umeshapika?
Ndio.
Basi tena tukale. Wifi, mambo?
Mambo wifi. Mi wifi yako. Mi wifi yako. Angel, ni mara ngapi nikwambia uachane na kakaangu ila unashindwa kuelewa? Eh? Unatutaka nini sisi kwenye familia yetu? Nimekwambia achana na kakaangu. Sitaki uwe karibu na kakaangu. Hivi una nini? Mbona unakuwa king'ang'anizi? Kwenye familia yetu tupo wawili tu, sina baba, sina mama. Sasa mkimpoteza na kakaangu hatutaelewana.
Lakini wifi, mbona nichukia kiasi hicho? Mimi na kakako tunapendana. Kakako ananipenda mimi na mimi pia nampenda. Sasa kwa nini unanichukia hivyo?
Koma kuniita wifi. Mimi sio wifi yako. Umenielewa? Eh? Mimi sio wifi yako. Na kingine Angel, nakwambia hivi, chochote kitakachomkuta kakaangu, ama zangu ama zako.
We mtoto, umepata wapi ujasiri wa kukaa mazingira kama haya? Hali ya kuwa sisi watu wazima tukipita mazingira kama haya mili inatusisimka. Kwa nini unakaa mazingira kama haya? Hii sehemu sio salama.
Kwako wewe sio sahihi, ila kwangu mimi ni sahihi. Hii ni sehemu tulivu sana.
Hapana, hii sehemu sio salama. Naomba uondoke.
Angel, nimechoka kuwa na mahusiano nisojua yanahusiana na nini. Na nimechoka ahadi zako za kila siku zisizotimia. Leo nimekuja na sharti moja dhidi yako. Unanipa ama hunipi? Kama hunipi, mimi nifanye maamuzi yangu.